Frank, baby, amka tuongee.
Angel, tutaongea kesho asubuhi.
Oh, mi nimechoka bwana. Wiki 3 sasa hivi nabembeleza kuongelea tu kitu kimoja. Babe.
Najua hali yako sio nzuri, ndio maana najifanya mjinga. Angel, mimi sio mjinga. Usinilazimishe niongee vitu vingine ambavyo sitaki viibuke. Sitaki vitu vingine viibuke. Siku mwema.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana watoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji ya moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika.
Dada.
Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa.
Dada.
Yeah. Mbona
Dada. Eti bei gani?
800.
Eti mtu yeye na mjomba wake wanakula kisirisiri, mimi ndo anifanyie boigi. Mimi nimeona ndani mipochopocho kibao, anajifanya yeye hamna chakula. Hata ungekuwa wewe kuweza unaweza kumnyima ndugu yako. Hapa kila mtu anakufa kivyake hapa.
Eh. Ah, sawa, sawa nakuja. Sasa mume wangu, mimi nishakuja kufuatwa, naondoka seti.
Umefuatwa na gari?
Hapana, tunaondoka na pikipiki. Basi tuende nikakutambulishe kwa Duncan ili mfahamiane. Karibu sana Duncan.
Asante.
Baraka anaitwa Duncan. Ndio aliyenifanya nikapata ile kazi.
Habari yako Bwana Baraka?
Aise, salama Bwana Duncan.
Nimefurahi sana hatimaye tumeonana.
Aise, mimi pia ninafurahi sana. Bwana Duncan, tunashukuru sana. Asante sana kwa kuweza kumsaidia mwanamke wangu kuweza kupata hii kazi.
Hakika Lulu mwenye kipaji cha pekee sana, na hizi ni hatua tu, lakini binafsi na imani huko mbeleni kuna makubwa yanakuja.
Ah, sisi pia tuna imani hiyo, lakini tunachomwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu uzima.
Amina.
Sawa mume wangu, basi baadaye acha niwahi seti.
Ah, sawa mpenzi, kila la heri.
Baadaye.
Ah, sawa.
Tuanze
Ah, Baraka.
Haya.
Poa.
Jamani, kila la heri.
Sawa Baraka, mimi nimekuelewa, lakini kukuajiri katika ofisi hii hilo haitowezekana, kwa sababu ofisi yenyewe ni ndogo sana na hatuwezi kukaa watu wawili. Ila na mradi mwingine ambao ni wa pikipiki, na juzi tu hapa kuna kijana kazingua. Kwa hiyo nikaamua kuichukua pikipiki kutokana na marejesho ananirejeshea sio sahihi, naona ananiharibia biashara. Ila kwa kuwa wewe umefika, labda nikuulize tu jambo dogo. Unaweza kuendesha pikipiki vizuri kweli?
Pikipiki mimi naendesha na naendesha vizuri sana kwa sababu mimi pikipiki nimeendesha kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nina ujuzi na najua kila kitu kuhusu pikipiki.
Vizuri. Lakini leseni ya kuendesha pikipiki unayo?
Kuhusu leseni bado sijapata. Lakini kuhusu ujuzi wa kwamba mimi kuendesha pikipiki, kujua namna ya kufanya kila kitu barabarani, mimi naelewa na niko vizuri sana. Kwa hiyo usitie shaka juu ya hilo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Lakini unatakiwa ujue kitu kimoja Baraka. Kuendesha chombo cha moto pasina kuwa na leseni hilo ni tatizo. Na kama unavyojua sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuendesha chombo chochote cha moto bila leseni ni kosa la jinai. Kwa hiyo sasa, wasiwasi wangu usije ukapatwa na matatizo barabarani ukakamatwa, biashara yangu ikaingia kwenye matatizo. Na hilo wala sihitaji litokee. Hivyo basi, nakupa muda. Nenda katafute leseni, ukiipata uje. Hii nafasi mimi nitakutunzia na kuhakikishia hilo.
Mimi nikushukuru sana John. Asante. Naomba tu niende nikalifanyie kazi hili swala la leseni kwanza, alafu mimi nitarudi. Asante sana na naomba unitunzie hii nafasi kiongozi.
Usijali kwenye hilo, ondoa shaka mzee.
Asante.
Sisi wote ni vijana na bado tunatafuta. Kwa hiyo nakuahidi kabisa hii nafasi mimi nakutunzia.
Sawa, asante.
Haya, kuwa na amani.
Haya, asante. Bye.
Wewe unafikiri hapa kama kwako hapa? Hapa sio kama kwako. Hapa nakuchapa juisi, ukijichanganya nakutana na sambusa. Unataka nini?
Kobe. Leo nimefanikiwa kukutana na yule jamaa ambaye ni rafiki yake na Lulu.
Anaonekanaje? Ni mtu aina gani?
Ni gentleman tu. Na anaonekana kawaida tu, hana shida yoyote na sio kama ulivyokuwa unafikiria wewe.
Baraka wa. Hivi wewe unajua magentleman ndo wabaya sana hao. Alafu isitoshe hakunaga urafiki wa mwanaume na mwanamke usiokuwa na hisia ya ndani. Ndugu yangu, kuwa makini katika hilo. Hey. Haya.
Mimi namwamini Lulu na sitaki maneno yoyote ambayo yatajitokeza kwa ajili ya kujiumiza roho.
Haya. Wewe ndugu yangu bwana, wasiwasi ndo akili. Mimi ninachokutetea wewe, usije baadaye ukaanza kulia kama yale yalotokea kwa Angel.
Mimi namwamini mke wangu sana tu, na hata kama nitaona kuna dalili mbaya zozote ambazo zinaanza kujitokeza nitazikabili mapema.
Haya, lisiwe kwa ubaya, kafikia pabaya. Hem, tuachane na hayo. We hauna namba ya yule rafiki yake na Lulu?
Nani? Au Lili?
Nipe namba yake.
Namba yake wewe ya nini?
Yaani kwa nini uninyime namba yake? Yule mwanamke kama wanawake wengine, mimi najua na shida naye gani na mazungumzo naye gani. Wewe si unigie mimi namba yake?
Kobe, mimi siwezi kukupa namba yake.
Mpaka nipate ruhusa yake ndio niweze kukupa hiyo namba. Lakini hivi hivi mimi siwezi kukupa kwa sababu Aurelia mimi tunaheshimiana naye sana.
We Baraka, hebu acha maigizo bwana wewe. Acha maigizo hayo. Kwa hiyo unashindwa kunigea mimi namba yake, si ndio manake? Kwa hiyo mimi na wewe hatuheshimiani. Nakuuliza, mimi na wewe hatuheshimiani?
Tunaheshimiana, lakini nimekwambia tu kwamba siwezi kutoa namba ya mtu bila idhini yake.
Haina noma. Hiyo namba kaa nayo. Mimi nitatafuta kwa uwezo wangu Kobe, nitaipata na litakufa jitu.
Haya sawa.
Subiri uone.
Sasa hiyo ndo kaifanya kwa Aurelia, unategemea mimi ananiona mtu gani?
Mimi nishavuka huko.
Kama ningekuwa na njia nyingine ningekwambia kwa sasa tunaweza tu kuendelea kupunguza kasi yake. Lakini naomba.
Hapo unakosea. Hapo unatakiwa usome ukiwa na hisia kali kidogo. Usikie? Haya. Ngoja nibadilishe nguo kwanza.
Na wewe ungebadilisha kabisa, director akija tushoot.
Mimi nguo zangu ni hizi, ni mwendelezo.
Oya Suma. Mwambie director aje na energy kidogo. Ah, hamna noma.
Kwani jana
Muda ule ule tuliofunga. Sema foleni ya kufika nyumbani na kuanza kuchaji vifaa sio changamoto.
Yeah. Chap chap chap. Oh. Samani, naomba niongee na hii simu pembeni kidogo, ni muhimu.
Sawa, haina shida.
Ah.
Hello Duncan. Vipi, mbona sikuelewi? Sioni maendeleo yoyote.
Maendeleo gani tena Angel? Wewe si nishakutumia picha tayari.
Picha? Sawa, picha nimeziona, lakini kwani mimi nilikuwa nahitaji picha?
Sawa, lakini tambua na mimi sipo kwenye hiyo kazi kwa ajili ya kumgombanisha Lulu moja kwa moja na mume wake. Kazi yangu mimi ni kukutengenezea mazingira wewe ili uweze kufanya kazi yako.
Kutengeneza mazingira ndio kitu ninachokulipia yani?
Embo, niko karibu na Lulu. Naomba niache nifanye kazi yangu.
Nisikilize. Kama hauwezi kunipa matokeo ya kazi niliyokupa, naomba nitafute mtu mwingine, sina muda wa kupoteza.
Pesa yenyewe ya wiki hii hujatuma au unajisaulisha?
Duncan, nahitaji matokeo. Sihitaji story. Nilikulipa tayari kwa ajili ya hii kazi. Kama unataka nifanye kazi yako niambie.
Sawa, nitajua nini cha kufanya.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto, kulea ndani ya nyumba na watoto. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kwa.